Ambayo nimeobserve, nimefuatilia kwa muda mrefu kutaka kuona je, hawa wako kweli Spain na wanacheza katika ligi kubwa duniani, moja ya ligi bora sana duniani. Inasemekana katika takwimu mbalimbali hii ni ligi ya kwanza bora kuliko zote kubwa zile tano tunazozijua. Kwa hiyo nimeangalia, ni mambo ambayo mimi sijazoea kuyaona. Nikiwa kwenye majukumu TBC hapa ningeshatali foul sio chini ya 20 na kitu hapa kwa timu zote mbili, lakini leo mpira unachezwa mno, kwa hiyo concentration iko juu. Lakini jingine ambalo labda naweza kalisema mapema ni kwa namna ambavyo timu zote zinaonyesha uweledi katika swala la ufundi, passing discipline, kwa maana ya kwamba kila mpira unaopatikana timu ikiposesi mpira wanatamani mpira uende kwa mwenzake ndani ya ile timu. Kwa hiyo uwezo wa kila mmoja kucheza kama yeye umesababisha timu zicheze kitimu zaidi, collective football ama collective play, kwa sababu tu kila mmoja anathamini na anatambua thamani ya kupata ule mpira, ni nguvu kubwa, juhudi za mwenzie. Kwa hiyo hahitaji kupoteza mpira ovyo ovyo. Zile blind passes chache ambazo zimetokea ni kwa sababu tu labda mchezaji kutojiamini kwa kipindi fulani, lakini pia kukosa maamuzi sahihi, passing options, ili aweze kupeleka mpira kwenye njia ambayo ni sahihi.
Naam, asante sana Mwalimu Theogenex Alex Kashasha kwa uchambuzi wako. Tunaendelea, kumbuka hii ni TBC Taifa ikiunguruma kutoka katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mapumziko hapa pacha wa Mwalimu Kashasha katika World Cup pale TBC 1 wakati ule kitangaza na chombo kimoja hivi cha television hapa. Dr. Liki Abdalla naye yuko hapo uwanjani amekuja kumsalimia Mwalimu Kashasha kidogo, amefika katika studio zetu
Naam.
ndugu yake Mwalimu Kashasha. Dr. Liki Abdalla, karibu sana katika studio, amekuja kumwona pacha wako hapa.
Changamka sasa, hajaniambia kama ni Edi Kagere ndio kamchangamsha. Maana yake kwa mara ya kwanza kwa kweli baada ya siku nyingi kuwa ninaangalia timu za kwetu kwamba Mwalimu Kashasha utaona kwamba nafasi ndogo zilizojitokeza hatukufanya makosa. Yaani huyu Escudero kukosea tu kumrudishia Soriano, na Medi alishakuwa anamvizia pale, kama ulimuona alikuwa anamnyatia, anajua huyu anaweza kukosea, na kweli akakosea, akajifanya kama anampeleka far post, akaenda kushoto, goalkeeper alipoenda tu akarudi kulia akaiweka. Hiyo ilikuwa goli ya kuonyesha kwamba huyu ni mchezaji ambaye analijua goli, anajua kutafuta goli.
Kagere huyo, Kagere ambayo kama vile macho kumchuzi mkono kubaba, kama vile unampotezea, alafu Mwalimu Kashasha tunahitaji ile.
Kagere. Naam.
Katika hali ya kawaida kwenye modern football, ukiondoa kwamba ni clinical finisher, yani ile tiba ile, kwa sababu katika hali ya kawaida mchezaji ambaye hajitambui sio goli, angeshageuka amelipa mgongo bao, anajua tukaanze. Lakini kubwa zaidi ni moja ya sifa ya mpira wa kisasa, wanasema game understanding, game reading. Amesoma kama alivyosoma Tariki hapa
Na anajua kabisa kwamba goalkeeper nikimpeleka huku nikirudi sasa hivi lazima ndio nipige. Yaani pale angesimama sekunde mbili tu Soriano kishafika hawezi kupata goli. Na utamuona goalkeeper kasimama, yani kama vile haamini. Nimetoka Andalusia La Liga, nafika hapa mtu ananipiga goli la hapa kwa hapa, hakutegemea sasa. Afikiri kama mambo yanaweza hao watu hawana habari Bongo kuna nini ndugu yangu, hao wanafikiri vipi?
Labda Dr. Liki Abdalla, pengine umezoea sana kuona ligi kuu ya Spain, mpira wanaocheza wa jamaa, ni kweli wanataabika leo, wanataabika hapa, wangependa kutaabika kupigwa mabao, maanake Messi anaangalia mechi hii, wachezaji wengi wanaangalia kutoka Spain moja kwa moja.
Yaani nikwambie hivi, hawa jamaa wakiondoka na magoli leo, kesho ujue gazeti la Marca na sijui El Pais, yote yote itakuwa na habari kwamba kuna kisago kimetokea huko Tanzania. Sevilla, watu wa Andalusia hawa wametuingiza kwenye balaa kubwa.
Andalusia ya
Lakini kitu kingine Kashasha, sijui mimi ninakuwa na wasiwasi kwa sababu magoli yetu tumepata hasa chansi kubwa ni wakati tunapojibu kwamba tumefanya haraka, na namsifu tena hapo Kagere zote, maanake zile mbili nimeona za haraka haraka, ameelewa nafasi alionayo akaitumia haraka. Sasa kitu ambacho bado mimi ninaogopa ni kwamba tumekuwa na washabiki umewaona Kashasha, sio mimi tu, washabiki wamekuwa wakipiga kelele sana yule nani huyu mchezaji wetu nani huko Koulibaly, yani anawarusha roho watu na swaumu hii Kashasha ataua watu huyu.
sana kule bana. Utaanza wewe Dr. Liki.
Ataua watu manake kila akigusa mpira watu roho hujua huyu atarudisha, huyu atarudisha, atakuwa goli.
kama hayuko vizuri leo.
Sio kwamba yuko vizuri. Sasa hii ni level, unaweza kuona tunazungumza wachezaji wa kiwango cha juu.
Asante sana Dr. Liki Abdalla.
Naam, tuko nyumbani TBC. Hapa ndio nyumbani TBC.
Shukrani, shukrani.
Kashasha, endelea.
Karibu sana Dr. Liki, karibu sana, tuko pamoja, mdau mkubwa wa soka na hasa kwenye weledi na utambuzi.
Ya, Mwalimu Kashasha, Simba leo hawajapoteza nafasi ambazo tumekuwa tukiziona katika ligi kuu, wanapocheza na Ndanda, wanapocheza na Lipuli ya Iringa Prisons. Hii unazungumzaje?
Jesse John, ninachotaka kusema ni kwamba wakati mwingine wewe unaweza ukawa unakimbia riadha, lakini unakimbia na mikora ambayo unajua ana mbio, utanyata tu, lakini unakwenda kukimbia na wakimbiaji wale tunao wakina Simbu, utajitahidi. Kinachoonekana hapa ni kwamba Simba wanajua, na hata technical bench ya Simba inajua, management ya Simba inajua, mfadhili mkuu wa Simba Mo Dewji anajua, Watanzania tunajua kwamba hii ni level nyingine ya mpira. Kwa hiyo tukibweteka hapa tunaweza kuingia kwenye rekodi ya dunia tukapigwa bao nyingi, wakati tunafikiri kwamba kuna kitu tunakifanya kwenye mpira na sisi hatuko nyuma sana kivile. Kwa hiyo wamejaribu, nafikiri Patrick Aussems, manager wa Simba, amewaambia msifanye makosa ya ovyo ovyo, hakikisha kwamba unacheza mpira wa kiwango cha juu chenye uhakika kwa asilimia 98.5 ikiwezekana. Hayo ndio maelekezo ambayo mwalimu mahiri anatakiwa kuwapa conditions, na ndio maana utaona Europe katika dunia inaendelea wanaweza hata kujua mtu amekimbia kiwango gani, kilomita ngapi amekava. Kwa hiyo mwalimu Patrick aliwaambia hapa tumezoea kucheza tukijiamini, Simba ni timu kubwa Tanzania, watu wanatuheshimu, klabu kubwa. Sasa leo anakuja mtu mkubwa kuliko sisi, kwa hiyo tusifikirie slight mistake itatugharimu. Sasa Zana Coulibaly, kinachotokea ni kwamba mimi kwangu mimi sio leo tu, lakini mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa hana nguvu za miguu, kwa hiyo wakati mwingine anakosa confidence. Lakini hivi karibuni nitoka kuzungumza kwamba wakati mwingine hatuhitaji kucheza kwenye majukwaa, anasema nini, zingatia kazi unayokabidhiwa na nani yuko mbele yako. Jesse John.
Asante sana mwalimu Kashasha.
Anachokiweza kwa maana individual skills, individual performance, lakini mwisho wa siku collective play ama team play. Timu za leo zote kwa ujumla wake wamecheza mpira maana. Makubwa ambayo naweza kuyasema ni usahihi kwa maana accuracy, eye awareness, utayari na uwezo wa kuona haraka mambo, sportsmanship. Jesse John, kama ulivyosema, wanapeana mikono, lakini Naam, uhusiano mzuri, michezo ni urafiki na kiwango kikubwa cha utawanyaji wa mipira na usambazaji wa mipira, high level of distribution, panorama range kitaalam, lakini na dynamic balance, uwezo wa kukimbia licha ya uwanja kuteleza teleza, lakini hakukuwa na kuanguka kwa ovyo ovyo.
wanabadilishana na jezi.
Jesse, ni mechi moja kubwa nzuri ya kiwango kama wao walivyosema, sema Sports Pesa Challenge Cup.
ya kiwango,
Kwako Jesse John.
Asante sana mwalimu Kashasha. Naam, sasa kile kikombe wanaenda kukabidhiwa pale washindi ambao ni jamaa hawa kutoka kule Spain. Na basi sisi niseme kwamba tusiwe na la ziada sana hapa uwanjani.